Na kwa kawaida huko msemo wa Kiswahili unasema hakuna nabii aliyewahi kupendwa kwao. Lakini mama, sisi wenzako, wabunge wenzako tunakupenda, tunakuthamini sana sana sana. Na kwenye hili nadhani iko nafasi ya sisi kama wabunge, lakini sisi kama taifa kuanza kujitathmini upya, kwa sababu sio lazima tusifiwe na wengine, tunao nafasi ya kujisifu na kusifu vya kwetu.
Kwanza kabisa ametuheshimisha sana sana wanawake wa Tanzania na wanawake wa Afrika. Mheshimiwa Spika, kwanza nimuone hata katika teuzi ametuheshimisha. Yaani ni kiongozi ambaye amesimama na kuona kwamba binadamu wote, wanaume na wanawake, tunaweza tukafanya kazi.
Tuzo hii haitolewi tolewi tu, inatolewa kwa mtu ambaye kwanza amethibitisha dhamira yake katika kuendeleza miundombinu ya usafirishaji. Hili sio jambo dogo, na kuaminika huku kwa Mheshimiwa Rais kwanza kunajengea taifa letu heshima, lakini pia kunajengea taifa letu kuaminika na kuaminiwa.
Niaba yangu binafsi lakini kwa niaba ya Watanzania nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwa utekelezaji wa majukumu yake na hasa kwa tuzo kubwa aliyoipata.
Spika, Mheshimiwa Rais alipoapishwa, mojawapo ya kauli mbiu zake kubwa sana ni kuifungua nchi na kukuza uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi na miundombinu ni sawasawa na chakula na vyombo vya kulia chakula. Miundombinu ndio inayofikisha uchumi kwa wananchi. Kwa hiyo mtu unaweza ukakuza uchumi wa nchi yako, lakini kama miundombinu hakuna, uchumi ule faida zile zikashindwa kufika kwa wananchi wako. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwamba amedhamiria kwamba uchumi huu unaokuzwa uwafikie wananchi, hasa wale wadogo. Ndio.
Ili watu waelewe, kwa sababu kuna watu wengine huwa pia hawaelewi. Mimi niseme hivi, hii tuzo ni kama kombe ambalo huwa zinacheza ligi zetu ndani ya nchi. Na hapa hii tuzo ilikuwa inagombaniwa na nchi 54, nchi zote za bara la Afrika, na wachezaji walikuwa ni wakuu wa nchi kwenye timu hizo. Lakini aliyekuwa kashikilia tuzo hii ilikuwa ni wenzetu Nigeria. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuchukua mfano, nichukulie kama Nigeria ilikuwa ni Yanga na Mama Samia ni Simba. Wameingia kwenye fainali. Zilikuwepo sheria kama zilivyo sheria 18. Hapa kamati ile ikaangalia, maana kuna watu hawaelewi, wanafikiri labda imetolewa tolewa tu kwa sababu hivi hivi. Hapana. Jambo mojawapo, tunaposema mama anafanya kazi kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema wakati mwingine nabii hapati heshima kwao, lakini mimi kama balozi wa afya ya akili naweza nikasema ni matatizo pia ya afya ya akili kutotambua kwamba una kitu cha thamani au una kiongozi bora ndani ya nyumba yako, na kubeza juhudi za mama anapotoka kwenda kutafuta chakula au baba anavotoka kwenda kupambana na maisha ili arudi na kitu kuendeleza familia, ile nayo ni matatizo ya afya ya akili.
Askari wa kijijini kwenu huwa hatishi, lakini mama ametisha kimataifa mpaka kupata tuzo. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono kwa mambo mengi aliyoyafanya kwenye miundombinu mbalimbali. Mfano,
hii peke yake inamfanya yeye kuwa balozi wa Afrika ili aweze kupata pesa za kuweza kujenga miundombinu tena Tanzania zaidi ya hii tuliyojenga, tuweze kupata maendeleo ya, ana nguvu ya kuamua. Mwanamke anapoamua kufanya kitu chake anaweza kufanya na akaisaidia taifa kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ni mwanamke, tunaona maamuzi unayofanya na kazi unavyoisimamia. Vivyo hivyo Na sisi wabunge wanawake tunapoamua, tukiamua, wako wanawake ambao hawaamui, lakini wanawake wanaoamua mambo yao wakiona yana msingi kwa taifa lao wanasimamia wanachokiamini.
Haleluya.
Kweli Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia uongozi wa Mama Samia, ukizingatia kwenye wakati tuliopita ni wakati mgumu sana, lakini hata baada ya kuondokewa na mpendo wetu Mheshimiwa Magufuli, tumempata rais ambaye ameenda kuonyesha Afrika kwamba Tanzania ni nchi ambayo inadumisha amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Nasema jema lolote lililoshindikana katika nchi hii sasa kwa mama litatekelezwa. Hiyo ni Muleba. Jema lolote katika nchi hii, jema lolote lililofikiriwa na likashindikana kutekelezwa, kwa mama litatekelezwa. Mheshimiwa
Wabunge hawa wote kwa kauli moja wamepongeza sana tuzo hii aliyoipata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kutambuliwa kwake kuwa miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa duniani.
Kama duniani hapa tuko watu karibia bilioni 7.9. Katika bilioni 7.9 wako watu 100 tu mashuhuri, na katika hao 100 wamegawanywa makundi. Mheshimiwa Rais ni kati ya kundi la viongozi. Hao viongozi wa dunia nzima wako 23 tu waliotambuliwa mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, tunampongeza sana sana kwa sababu kuingia kwenye hiyo orodha ya watu 100 na kuingia kwenye hiyo orodha ya viongozi 23 si jambo dogo, kwa sababu viongozi wako wengi wengi sana.